Ahlan wasahlan wapenzi watazamaji, na karibu kwenye makala ya Karne ya Visanga. Hivi leo maudhui yakiwa sehemu hatari duniani. Usibonyeze kidude, hapa ndipo eh. Barabara ya kifo, barabara ya hatari sana. Barabara ya Yungas kaskazini inajulikana kama barabara ya kifo kwa sababu zote zinazofaa ambazo unaweza kuhisia. Kuendesha gari juu au chini kwa umbali wa kilomita 69 ni hatari sana kwa sababu ya ukungu, maporomoko ya ardhi, maporomoko ya maji na miamba inayoanguka futi 2000 katika kila zamu. Hadi mwaka 1994 karibu madereva 300 waliuawa kila mwaka, kuhalalisha jina lake la utani na kuliweka katika orodha ya maeneo hatari zaidi ya kutembelea ulimwenguni. Kisiwa cha Nyoka, mahali pa mauti zaidi duniani. Kuna kisiwa kilicho umbali wa maili 25 kutoka pwani ya Brazil ambapo hakuna mwenyeji angedhubutu kutembea. Kuna uvumi kwamba mvuvi wa mwisho ambaye alipotea karibu sana na ufuo wake alipatikana akielea kwenye mashua yake siku chache baadaye akiwa hana uhai kwenye kidimbwi cha damu. Kisiwa hicho cha ajabu kinajulikana kwa jina la Ilha la Queimada Grande, na kukanyaga huko kunaripotiwa kuwa hatari zaidi sana hivi kwamba serikali ya Brazil imeharamisha kwa mtu yeyote kutembelea. Tishio la kisiwa hicho linakuja kwa namna nyoka za adhabu za Lancet, aina ya nyoka wa shimo, mojawapo wa nyoka mbaya zaidi duniani. Hakika ni mahali pa hatari. Ziwa Natron, sehemu zisizokaribishwa zaidi duniani. Tusiruhusu pete ya mabwawa ya chumvi kando ya Ziwa Natron itudanganye. Ziwa hili linajulikana zaidi kama moja ya maeneo duni zaidi duniani. Ziwa Natron kaskazini mwa Tanzania linaonekana na kutenda kama ziwa la moto. Viwango vya juu vya ziwa ya Natron, sodium carbonate dihydrate, hufanya maji yake kuwa na ulikaji wa ngozi na macho ya binadamu, wakati mwingine kufikia kiwango cha pH zaidi ya 12. Ziwa hilo pia lina bakteria wenye rangi nyekundu, jambo linalotokeza rangi yake na kuipea rangi kipekee ya waridi nyekundu. Hatari sana. Oymyakon inapitia hali ya hewa iliyokithiri. Oymyakon ni kijiji kidogo kilicho katika wilaya ya Oymyakonsky nchini Urusi. Eneo hili linachukuliwa kama mojawapo ya maeneo hatari zaidi kwa sababu ya hali ya hewa kali. Joto kali hufanya iwe vigumu kwa binadamu kuishi eneo hilo. Hali joto hupungua hadi kufikia selsiasi ya nyuzi joto 40 hasi, na hivyo kufanya watalii au wasafiri wasiweze kuzuru mahali hapo kwa usalama, kwani si wengi wanaweza kustahimili hali joto hii. Kando na joto, watu hawatembei mahali hakuna kinachoweza kupandwa. Kwa hivyo ukosefu wa chakula ni swala jingine kubwa, na watu wapatao 500 pekee duniani ambao wameweza kutulia hapa na kustahimili baridi kali. Wa maajabu kweli. Pwani ya mifupa, hali ya hewa kali. Pwani ya mifupa imeenea kusini mwa Angola hadi kaskazini mwa Namibia. Inaenea kutokana na mto Kunene hadi mto Swakop. Pwani ya mifupa iko katika orodha ya maeneo hatari zaidi duniani kwa sababu ya hali ya hewa kali na inatoa karibu sifuri nafasi ya kuishi. Hali ya hewa, pepo za joto na ukosefu wa chakula na maji hufanya uwe vigumu kwa wasafiri kuchunguza mahali hapa tulivu. Mbali na hali mbaya ya hali ya hewa, eneo hili linajazwa na mifupa ya wanyama wengi na kutoa sura ya siki mahali hapo. Kando na hali ya asili, unyanyasaji wa magenge ya wizi hufanya iwe haifai kwa watalii kutalii mahali hapo. Jangwa la Danakil, eneo linaloathiriwa na volkano. Moja ya mazingira ambayo hayakaliwi na watu wengi duniani ni jangwa la Danakil katika Afrika Mashariki. Kwa hali joto ambayo mara kwa mara huzidi selsiasi 50. Volkano na gia zinazotoa gesi yenye sumu, jangwa la Danakil ni si eneo linalofikika kwa urahisi kwa wapenda usafiri. Afya yako ya kimwili inaweza kuchukua hatua kubwa hata ukikaa hapo kwa muda mfupi. Hii ni miongoni mwa maeneo ya ajabu duniani kote. Mlango wa Jehanamu ama ukipenda mlango wa kuzimu. Bonde la gesi la Darvaza la Turkmenistan linajulikana kama lango la kuzimu. Ni shamba la gesi asilia ndani ya pango la nchi ya ardhi. Wanajiolojia waliichoma moto ili kuzuia gesi ya methane isienee, na imekuwa ikiwaka tangu mwaka 1971. Iko katikati ya jangwa la Karakum, karibu kilomita 260 kaskazini mwa jiji kuu la Turkmenistan, karibu jiji la Ashgabat. Hifadhi ya gesi ambayo imegunduliwa hapa ni moja ya gesi asilia kubwa zaidi duniani. Wenyeji waliita mlango wa jehanamu eneo hilo kutokana na mlipuko wa matope. Ati nini? Mlipuko wa matope yanayochemka na miale ya rangi ya chungwa kwenye volkeno kubwa yenye kipenyo cha mita 70. Sehemu za moto huenea katika eneo lenye urefu wa mita 60 na takribani mita 20 kwa kina. Ni miongoni mwa eneo 10 hatari zaidi duniani. Cha Sentinel Kaskazini, mahali pamekatazwa, hatari na ajabu. Kisiwa cha Sentinel Kaskazini kiko katika visiwa vya Andaman na kinachukuliwa kuwa mojawapo ya maeneo hatari zaidi duniani kwa watalii kutembelea. Wenyeji wa mahali hapa wamekuwa wakiishi kwa njia yao ya kitamaduni na wamekataa njia zote zinazowezekana za kuwaunganisha na watu wa ulimwengu wa kisasa. Watu wa kabila wanaishi katika kisiwa hiki hawajazoea maisha ya kisasa na watalii kukanyaga kisiwa chao, kwa kuwa wanaona kuwa ni tishio na kujiingiza katika vitendo vya unyanyasaji. Hii ni kati ya visiwa vya kushangaza zaidi duniani na huvutia globetrotters na hadithi zake. Sababu nyingine kwa nini watu wanaomba kutotembelea mahali hapo ni kwa sababu ya usalama wa jamii ya kikabila. Madidi, paradiso ya jungle. Mbuga ya kitaifa ya Madidi iko kando ya mto Amazoni huko Bolivia na ina eneo la karibu kilomita ya mraba 19,000. Hifadhi ya taifa ambayo ni msitu mnene imejaa kila aina ya mimea na wanyama, na baadhi ya spishi hizi za mimea ni hatari na haziliwi. Msitu umejaa wanyama wanaowindwa wanyama wengine, na kwa sababu watalii wanashauriwa dhidi ya kutembelea mbuga hiyo peke yao. Msitu huo ni mojawapo wa maeneo makubwa zaidi ya hifadhi ya duniani kwa sababu hifadhi wanyama, ndege, mimea na mifugo hatari sana, mahali pa orodha ya maeneo hatari zaidi ya kutembelea duniani. Kwa kutazama hadi mwisho, sina budi ila kukupa la mwisho inayofahamika kama Bermuda Triangle ama ukipenda bahari ya shetani. Inafahamika kama bahari ya shetani kutokana na vifo vingi vilivyotokea huko. Walakini mambo machache ambayo yamesababisha mjadala mwingi kama kutoweka kwa kushangaza kwa watu baharini. Mabaharia wa kale walisema kwamba matukio haya yalitokana na miungu, majini na mizimu. Tangu wakati huo, wanasayansi wa kisasa na mabaharia wamekuja kuona hatari za bahari kwa za asili zinaweza kuelezeka kabisa zaidi. Baadhi ya vifo vilivyoweza kushuhudiwa huko ni kama vile meli ya Navy ya Marekani iliyopotea mwaka wa 1918 baada ya kuondoka bandarini huko Bermuda haikusikika tena, ikiwa na abiria 306 ndani na hakuna mabaki yoyote yaliyowahi kupatikana. Ilikuwa ni hasara kubwa zaidi ya maisha kutokana na tukio lisilo la kijeshi katika historia ya Navy na moja ya mafumbo ya kudumu zaidi. Pili ni ndege tano zilizoruka ovyo hadi zilipokosa mafuta na kulazimika kutumbukia bahari hiyo. Hazikuonekana tena. Siku hiyo hiyo ndege ya uokoaji ya wafanyikazi wake 13 pia walitoweka bila kuonekana. Baada ya msako mkubwa wa majuma kadhaa kushindwa kupata uthibitisho wowote, ripoti rasmi ya jeshi la wanamaji ilitangaza kwamba kana kwamba walikuwa wamesafiri kwa ndege hadi Mihiri. Watu wengi wameiaga dunia katika bahari hilo hilo, hivyo kuwa baadhi ya sehemu hatari zaidi duniani.
Langu jina Kakasila, inshallah.